Vodacom, kazi ni kwako.
Yamesemwa mengi kidogo kuhusiana na mchezo wetu, na nataka niwasomee tu kumbukumbu ambazo zimekuwa zikiwekwa hapa na kumbukumbu ambazo zimeendelea kuwekwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Sasa sisi kwetu tunaona ni vyema Watanzania wakajua mpaka sasa sisi tumecheza mechi 92 ambazo tumekutana nazo na Simba, na kwenye mechi 92 tumeshinda mechi 35 na wenzetu wameshinda mechi 25. Kwa hiyo kuna gap ya mechi 10 hapo tunawadai, mtaji ambao unaweza kumpa Mange akafungua kibanda cha biashara. Na tumetoka sare mechi 32. Lakini Yanga wa kimataifa tuna magoli 101. Wenzetu wa matopeni wana magoli 88. Na magoli tunayowadai mpaka leo ni magoli 13. Na tunaposema kisigino hakikai mbele, wengi walikuwa wanashangaa. Hakikai mbele ni kweli, tunawadai mechi 10, tunawadai magoli 13. Sasa watu wasiongee bila kuwa na taarifa sahihi, sababu watu wanasema no research no right to speak, na tunapenda umma wa Tanzania ujue hivyo. Sisi tumeamua kukaa kimya, hatutaki malumbano, tunasonga mbele. Baadhi yao tumewasikia kwenye vyombo vya habari wakimlalamikia mwamuzi kwamba alichezesha akamtoa yule mchezaji wao, lakini naomba kuweka kumbukumbu sawa. Leo asubuhi kituo cha kimemuoji kocha wa Simba. Tangu mahojiano yameanza mpaka mahojiano yamekwisha, hakuna sehemu kocha wa Simba amesema anamlalamikia mwamuzi. Kocha wa Simba alisema tu hesabu zake hazikukamilika na hesabu hazikwenda sawa na amekubali kupoteza. Sasa kama mwalimu anayejua mpira ambaye amefungwa, yeye hajainua mdomo kumlalamikia mwamuzi, ni nani mwingine mwenye ujasiri wa kumlalamikia mwamuzi ambaye si kocha, hajasoma hata vidudu au nasari ya mpira wa miguu, anaibuka alikotoka anaanza kumlalamikia mwamuzi? Mimi nadhani si vizuri. Na kuweka kumbukumbu sawa, mwamuzi huyu huyu pia alimpa mchezaji wetu red card tukiwa tunacheza na Simba. Sisi kama viongozi hatukulalamika, tulikubali matokeo na tukaondoka. Lakini pia tuwakumbushe sheria 17 za soka, ukizisoma vizuri, unapomkwatua mchezaji akiwa mbele yako, we uko nyuma, ukamkata ukamkwatua, lazima upewe adhabu. Na adhabu ambayo imetajwa kule ni kadi ya njano kulingana na mazingira, au mwamuzi anaweza akatoa adhabu ya juu zaidi. Sasa sisi hatukumtuma yule mchezaji aende amkwatue mchezaji wetu. Lakini pia kwa sisi wa Kristo, Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Kama wao walikuwa wanamtegemea huyo mchezaji peke yao awape ushindi, basi nadhani hili andiko linatimia kwao. Lakini pia tuwape salamu. Thamani ya uchezaji wa kiungo wetu mmoja Kamusoko, unachanganya viungo wao wote watatu ndio unapata thamani ya kiungo wetu mmoja. Na jana hili limeonekana. Tuna statistics hapa, pasi alizozitoa na assist alizofanya tunazo hapa. Tukisoma hapa mtakawia kuondoka. Kwa hiyo wasiweke sababu, na huwezi kuweka sababu kwenye mchezo ambao, jamani, mbona mambo yako rahisi? Tumemla mara ya kwanza 2-2 bila, na safari hii 2-2. Sasa mtasema tumepatia au tumeotea?
Tunawapa bonus ya viongozi 10, sisi tucheze wachezaji 12 tu. Tuna uwezo wa kuwafunga. Nalisema hili kwa ujasiri kwa sababu tumemfunga kwenye mzunguko wa kwanza, tukamfunga na kwenye mzunguko wa pili. Sasa kwa nini tushindwe kumfunga mzunguko wa tatu kama upo, na tuombe extension ya ligi iwepo na mizunguko mitatu safari hii? Sasa sio watu wanaongea tu. Mimi niwaombe EFM warudie tena ile clip aliyoisema mwalimu wao. Hakumtaja refa. Yeye kasema tu mimi hesabu zangu hazikubalance. Na ndio mpira ulivyo. We uwezi kumchukua kocha kutoka hapo unamsafirisha kwa basi unampokea Ubungo. Alafu awe na kocha sawa sawa anapanda KLM, anabadilisha ndege pale Schiphol Amsterdam, anatua uwanja wa ndege wa kimataifa, alafu waweke kwenye mezania moja. Hututendei haki. Wewe unampokea kocha wako kwenye basi la Raha Leo au Simba Mtoto hapo Ubungo. Sisi tunampokea kocha wetu airport. Alafu unasema tuna mezania sawa. Mtofautishe tui na maziwa. Japo rangi zinafanana lakini ladha ni tofauti.
Vodacom, kazi ni kwako.